Ha? Samfuke banya. Angutunganyira angupufuka one. Nguti ikolo tuli nalyo para uwe. Apene nyumba para sia kuyo wajegi. Boy. One nguje ungete kanuni kumaso. Kange tukutemiliani hapa. Ungete kabibi une kandi kupasia. Anguti wawa kubuli ibia bia kukwema kwema kumyaka. Ugwe. Tukunkabisi mu.
Na mimi naongea, ina maana mtendaji makosa anayofanya anafanya tofauti. Sasa bamze bapinyire. Ndipo mzee pojo pojo utofauti wake vitu ntire kwa iya. Bamze bauke mpaka nkata apinyiwe nkura pojo tuntire jafiri nga brebra soke. Tundono jungi. Nanga burongozi kwitso wakonoma bakonoma kai makai ntuko kai mombe akari kogu. Kari kwa kera kai kogu. Nenga bisia po so nga brebra soko tutikondonda. Pojo tuntire bre. Tutikondonda brebra soki toro. Kwa kwani chwefi apianiro jungi. Yobe tuketa maendeleo kake. Pojo tuntire kuti jofi. Yani kitu ikosa ina maana.
Sikumbuki tarehe, nilisema wewe afisa mtendaji utafanya kazi pamoja chini ya mwenyekiti wa kijiji. Ilikuwa hadharani pale, nilitamka hivyo, lakini kumbe nilikuwa natwanga maji katika kinu. Huwezi ukaingia nyumbani mwa mtu bila kusema hodi. Ndivyo alivyofanya mtoto yule kwenda kukagua shule kule, na mwenye shule yupo hapa, huyu mwenyekiti. Sasa ni heshima gani? Hii ni dharau kubwa, tena chafu, tena ya mauaji. Ndugu waandishi wa habari, mila na desturi haiwi hivyo. Unapokwenda kuongea kwa Manjari, unashinda na Manjari, unapiga hodi. Sasa yeye moja kwa moja na wataalamu kule, yeye ndio mwenye kijiji hiki, yeye ni mtumishi katika kijiji hiki, sio mwenye kijiji. Mwenye kijiji ni mwenyekiti, na ndio maana mwenyekiti wa kijiji anatokana na kijiji chenyewe, hatokani na kijiji kingine kuja kumweka pale kwenye kijiji cha mwenzie. Kwa hiyo yote hii ni dharau. Lakini pamoja na hayo, nasema dharau pengine ni mgonjwa. Tunasema yuko salama, kumbe mgonjwa mwenzetu. Na taratibu za uongozi anazijua, ni msomi, lakini anafanya kwa kiburi tu. Anajitangaza mwenyewe kwamba sifai kazi. Amejitangaza mwenyewe kwamba hafai kazi. Labda amechoka kukaa hapa, lakini hataki kutoka kwa usalama, anataka kutoka kwa mbwembwe zake za mateso. Hapana, hatufanyi hivyo. Ndugu waandishi wa habari, mimi binafsi naona huyu amechoka.
Mtendaji kwamba aliyekutuma wewe, maana ulikuwepo kwenye mkutano, walisema mtendaji asinusa sija kaona, kwa sababu tunamjua mtendaji ni mpenda tu rushwa rushwa, atamhonga hata injinia wangu. Hivi leo hii mtendaji, mimi nataka ujibie, maana ulienda bila serikali yako ya kijiji, na wewe yani hapa Bugoba tunakutambua kwa kazi ya utendaji, lakini ipo serikali yako kuu ambayo ni mwenyekiti wako wa kijiji pamoja na halmashauri yako. Ndo hayo macho ya wananchi, wewe haupo kwenye macho ya wananchi. Ni nani alikutuma kwenda Bugoba kukagua lile jengo bila idhini ya mkutano mkuu? Mimi nataka unijibie kwamba nani alikutuma wewe na mtendaji wa kata kwenda kukagua lile jengo?
Yalimuhitaji injinia kuja kukagua nini jengo, sawa. Na mkutano ulisema mtendaji asihusike kwa lolote, sawa jamani. Kwa hiyo mimi nimekaa ofisini naendelea na shughuli zangu. Aliyefanya mawasiliano na injinia kwa mkurugenzi ni mwenyekiti, sawa. Kwa hiyo aliyetakiwa kuja kukagua ni nani? Injinia, sio mtendaji. Kwa hiyo mimi niliitwa kuja, injinia anakuja akute vielelezo pale, basi ndo ninachokifahamu. Kwa hiyo mimi niliitwa, injinia anayekuja kukagua anakuja. Kwa hiyo mimi sikwenda kukagua, mimi nilienda kumpokea.
Taarifa pana taarifa.
Kama kuna taarifa nikae. Kwa hiyo mimi sihusiki na habari za kwenda kukagua. Mimi nimekuja kukaguliwa, sikwenda kukagua. Kwa hiyo injinia alikuja, ndo tunasubiri majibu toka kwa injinia. Nani na nani anatakiwa kuwepo, sio mimi wa kuandaa. Sawa? Nani na nani anatakiwa kuwepo kwenye jengo, kwenye eneo la shule? Manake mwenyekiti alipewa nini? Yeye ndo alikuwa anawasiliana na injinia. Kwa hiyo mimi siwezi kujua alikuwa anaongea nini, nani anayetakiwa kuwepo. Mimi hilo sijashirikishwa kwa lolote. Mimi nimeshirikishwa baada ya injinia kwamba injinia anakuja leo uwepo. Na baadhi ya wajumbe, kuna mjumbe mmoja aliambiwa pale wa serikali awepo asubuhi. Mimi nilijua ameshawaambia wajumbe zake. Mjumbe mmoja wa serikali ambayo ni nesi alikuwepo. Namuuliza, nikamuuliza sasa mwenyekiti yuko wapi? Sikiliza mama. Mimi nilikuwa nasubiri taarifa toka kwa mwenyekiti. Yeye ndiye aliyepewa majukumu ya kwenda wapi huko. Mimi wageni wanakuja lini? Mimi sifahamu. Injinia anakuja lini? Yeye ndo alikuwa anafanya nini? Mawasiliano nao.
Ngoja, simama hapa. Geuka kuna bwana. Anayosema afisa mtendaji mstaafu si kweli. Hakuna kiwiliwili kinachotembea bila kichwa. Hakuna kiwiliwili cha mtu kinatembea bila kichwa. Ulipopata habari kwamba unakuja wale, kichwa kilikuwa pale, ungekichukua kwamba kuna taarifa hivi na hivi, iko na kuna hivi. Sasa wote wawili wakata wa kijiji, mmoja kawa mwenyekiti wa kijiji, mkaondoka kwenda kule kwenye shamba la mwenye kijiji halisi, mmemwacha. Mmekwenda nyinyi, mmoja akawa mwenyekiti, mmoja akawa ndio mtendaji, mkafanya fanya kazi kule. Na hali taratibu nasema unafanya kazi mtendaji chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kijiji. Sasa uliweka wapi maagizo? Niliagiza mimi mwenyewe. Maafisa habari, niliagiza mimi mwenyewe. Sasa kuaje maagizo naagiza mkutano tena penye mkutano kwamba utafanya kazi chini ya mwenyekiti wa kijiji. Sasa hiyo kapuza, ukamchukua wakata mwenzako afisa mtendaji, na wewe si mmoja, mkapeana madaraka kwamba moja ni wa kijiji. Hiyo ni kosa kabisa hilo, tena ni dharau. Mwenyekiti naye kabisa hapa jirani hapa. Kwani usimpigie simu kwamba kuna tukio hili na hili na hili, ambaye ndio bosi wako? Kiburi. Mtu mwenye
Bano. Kwa majina naitwa Jacobu Arbano Mwakyusa. Lengo letu la kijiji cha Bugoba ni kuendesha maendeleo, lakini kwa tulipofikia, Mheshimiwa mtendaji, sisi hatutendei haki. Moja kwa moja tulikuwa tunaiomba kwamba serikali ya kijiji na kamati, tunaomba mtuandikie barua. Mheshimiwa mtendaji, sisi hatuna imani naye kuendelea kufanya kazi kwa sababu kuna tuhuma ambazo amezifanya ambazo hatujaridhika. Mfano, Mheshimiwa Ngwisa Mpembe hapa ametuletea milioni 6 kwamba tujenge vyoo vya kilabu pale, lakini ukilinganisha milioni 6 haiendani na vyoo vilivyojengwa. Shule anatupigia hesabu kwamba sisi wananchi tulichanga milioni 2 na laki nane na 30. Sisi lile jengwa hatujalizia. Ukia kwa macho kini macho cha kuangalia wapi utapoangalia msingi uli.
Kwa jina naitwa Fredrick Dickson Kabenga. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwa hapa tulipofikia hapa. Kwa kweli kwa kiongozi wetu kama mtendaji, imani inakuwa ni ngumu. Kwanza tunamtesa mwenyekiti wetu wa kijiji. Tangu aanze kutembea kwenda Tukuyu kurudi kufanya nini, kumbe anapoteza tu muda. Mtendaji anayajua yote haya. Anaenda, anapoenda anamuona tu kwamba sasa ameenda, anaenda kutengeneza kule. Anaenda anatengeneza, anampiga propaganda zote zile, anarudi akifanyiki kitu chochote. Kwa hiyo mimi naomba kama wananchi, naona hapa tufike tu mwafaka tulitengeneze sisi wenyewe. Lakini tukisema kwamba tumwachie mwenyekiti afuatilie hili jambo, yule ameshaharibu kule.
Ameshaliharibu kabisa. Wakati tunamtesa tu mwenyekiti wetu. Anaacha kufanya kazi ya maendeleo ambayo amewaza, tumemchagua kwamba aendelee kutengeneza kazi ya maendeleo, kufanya kazi ya maendeleo. Tunampa kazi ya kwenda kufuatilia kuhusu kupima nani? Kupima kuangalia nyumba. Lakini kwa wakati kule tayari ameshaweka kizingiti. Ni kizingiti kikubwa. Ndio maana anajaribu kufanya kwa kila jitihada yoyote ile. Aende kwa mtendaji wa kata na yeye amemtengeneza vile vile. Unaona? Sasa mtendaji mwenyekiti atafanya kazi gani hiyo? Naomba tufike tu kama wananchi, kama sisi hapa, tujue kwamba tushikamane, tutengeneze tu ili swala likae kwa kimu, kwa yani kwa lisimame, yani lisimame vizuri ili tuendelee kuzungusha gurudumu la maendeleo. Zaidi ya hapa hatutafanya maendeleo yoyote. Mtendaji kama yeye ameshindwa kufanya maendeleo na sisi, basi yeye akae pembeni, atuachie kijiji tufanye kazi nacho.
Asante. Mimi naitwa Emmanuel Felix Kamoro. Mimi nadhani huyu mtendaji kwanza ni barua tu amepindisha tofauti na jinsi tulivyoelekezana kwenye mkutano. Anaambia wakakague sehemu ya kujenga jengo kule. Ina watu tunaanza upya jengo. Wakati jengo likaguliwe pale walipofikia, walipopiga pesa zetu, amebadilisha. La pili, yeye kama yeye anamkwepa mwenyekiti, amepatana na afisa mtendaji wa kata ili wasaidiane kutugandamiza sisi. Haya, tutajuaje yule ambaye wamkuta waliomchukua kule injinia wakampa rushwa kule, alafu anaambia atusomea kitu gani? Hivyo ni vya kwako, wala utusomee hapa. La tatu, mimi nadhani huyu kwanza tumempa nguvu sisi. Kwanza kuanzia leo ufungo unyang'anywe kana mwenyekiti. Hiyo ofisi asiingie kwenye ofisi yetu. Ndio maana tumempa nguvu huyu.
Kwa jina naitwa Sabina Mbembera. Sisi mtendaji tumechoka naye. Yaani mtendaji huyu ye mwenyewe mwenyekiti, mwenyewe mjumbe, mwenyewe mpango na fedha, mwenyewe ustawi wa jamii, yaani sekta zote anazifahamu yeye. Hapa Bugoba amebaki tu kwa chuki. Kuanzia leo hii ufunguo achukuliwe kwa sababu kwenye ofisi yake anaweka vitu vya pombe haramu. Hata kikukamata leo unafitina naye, kesho anakubebesha. Kwa hiyo tumetoka tusije tukaacha watoto kulea, atufunga sema wana mikono ya albino. Tutakwenda sisi sheria anazifahamu yeye. Kwa hiyo mtendaji tumechoka, amechuma Bugoba vya kutosha. Na hela zetu za TASAF juzi anazo 200,000 huyu mtendaji. Hatukuziongelea hapa. Tumezikuta tena jana humo. Atupe hela zetu, tumurozeshe madeni yote ndio aondoke hapa.
Kwanza nimshukuru mwenyekiti wangu wa kijiji kwa mshikamano, nitaenda kujazia kwa mshikamano alionao kwetu sisi halmashauri ya kijiji, pia hata wananchi kwa ujumla. Kuna siku ambayo alikuja afisa mtendaji wa kata, ikaonekana wamechonga dili, wanakula pamoja hela za kijiji chetu cha Bugoba. Maana pale tulikatwa vilimi kuongea, alikuwa anaongea mtendaji wa kata hata masaa mawili wakati anaongea yeye peke yake. Kwa hiyo hata pointi ya kumuuliza inapotea. Kwa hiyo ikafika stage anasema mimi nilichoamua. Anasema mimi nilichoamua. Kwa mantiki hiyo basi, mtendaji wa kijiji kwa kazi zote alizokuwa anazifanya alikuwa anazificha mtendaji wa kata kwamba kwa sababu ile serikali iliyokuwa inapita nyie mmeshabeba mzigo, utakuwa mzigo wa kwenu. Hatukulizia kwenye halmashauri kuu ya kijiji, tukalikatalia. Baada ya kulikatalia, ikaonekana kwamba wanasema sisi ndio tutakakwenda, kwa nini tutakakwenda kuandika mtasari. Yeye mtendaji wa kijiji akasema andika mtendaji wa kijiji, wakati mtendaji wa kijiji ndio mtuhumiwa, wanasema mtendaji wa kijiji andika mtasari. Ikaonekana pale bado hatujalizia na afisa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata ametuzungusha mwanzo mpaka mwisho. Manake uchumi watu wa kijiji hiki wameona kwamba kuna hela nyingi Bugoba. Kwa hiyo wanasaidiana kupaziana hizo hela. Zinatoka hapa wanazitorosha, zinakwenda huku.
Tukagusia vitu vingi vya vyanzo vya mapato ambavyo tulitakiwa sisi tupate majibu ili nyie wananchi tuwape majibu mlizike nayo, lakini kaonekana mtendaji wa kata ameviminya. Sasa kwa mantiki hiyo, ingawa hapa sio nafasi ya kumzungumza afisa mtendaji wa kata, lakini mtendaji wa kata ndiye ametuharibia sana. Hata mkutano ungekuwa umekwisha muda mrefu, lakini aliyekuhamisha anatupiga danadana ni afisa mtendaji wa kata. Kwa hiyo jambo la kwanza, ndugu wananchi, afisa mtendaji wa kijiji amefanya jitihada kwa hali na mali kwa ajili ya kukidhoofisha kijiji chetu cha Bugoba. Hatujafanya maendeleo yote tangia tulivyochaguliwa. Hatujaitisha mkutano wowote wa kijiji tangia serikali hii mpya ilipoingia madarakani. Bali ni kupigwa tu kanzu huku nenda huku nenda huku. Lakini ninaomba kwa siku ya leo mtoe maamuzi mlipotukabidhi kijiji kwamba tuendelee kusukuma wote gurudumu kwa pamoja. Naomba mtoe maamuzi ya mwisho, tufanye nini na afisa mtendaji wetu wa kijiji.
Swira na serikali yake walishaondolewa, ila makosa tuliyafanya sisi, makosa makubwa tuliyafanya sisi ile tarehe. Wakati Swira naondoka na wenzake, huyu bwana alikuwa mtuhumiwa, tukamwachia mlango mtuhumiwa cheze cheze. Ndio maana wengine wanakamata anawabambikizia tuwe tugongo, Kwa sababu ofisi tumempa mtuhumiwa. Uliona wapi anaendelea kufungua ofisi wakati anadaiwa? Si na yeye tulisema na yeye yuko kwenye mchango wa mabati. Sasa mtu anayedaiwa mabati tunampa ofisi? Ndio kosa tulilolifanya hilo. Lakini tulifanya vizuri, hatujampata sasa. Tumempata maana anaendelea hadi leo. Lakini tunasema leo lazima akabidhi kwa mwenyekiti vidau, funguo akupe. Hiyo minute iandikwe vizuri, ndio ile mkurugenzi aliyokuambia mkalete yote wanayolalamika wananchi. Kwa hiyo muhtasari uandikwe vizuri. Tena hatutaki huo muhtasari umpatie mtu mwingine, upeleke wewe mwenyewe mwenyekiti.
Bingu bingi
Nakala umpelekee mtendaji wa kata. Nakala sio original, nakala yeye abaki kujisomea ofisini kwake.
Nenda papo papo.
Original peleka kule.
Sasa
Sisi kijana ameongea hapa kwamba hatuna imani naye. Sasa hii ni majibu haya nayo mkurugenzi. Kama atasema chagueni miongoni mwenu watu 25 ndio awe mtendaji, kama atasema sijui nani atatuletea, lakini sisi tunafika mahali kwamba hapana, inatosha. Tunataka serikali yetu mpya hii tuliyoichagua juzi iendelee kufanya kazi vizuri, lakini na mwandishi mwingine. Hatutaki marumbano. Huyu bwana sasa amefika mahali amekigawa kijiji. Kuna watu anaongea nao lakini ni wazaliwa wa Bugoba.
Tidio gigembia
tena hawapo hapo wapambe wajinga watu.
Unaona? Anaongea nao huko lakini wanajisahau kwamba wamezaliwa Bugoba hii, wanatakiwa kuijenga Bugoba hii.
Atamena
Huyu ni mtu wa kuja. Leo tunasema ondoka, haondoki.
abuke nabo
Lakini tunataka vifaa vyote vikabidhiwe hapa.
itoliwe kumejo peliwe
Kwa sababu ofisi imejengwa na sisi, hata mkurugenzi alikuja akafungua baada ya kujenga sisi. Hakuna kitu walicholeta toka wilaya. Kwa hiyo hii ni mali yetu, hata vidao hivyo ni mali yetu. Wakukabidhi hapa.
Hapa lakini ana mapembe marefu, amekwama. Ila sasa wewe ndio unaenda sasa. Kijiji umekikuta na utakuja kukitembelea kwa sababu ni shemeji yetu. Na utakaa hapa, tutakugawia hata mji ukitaka, ila kwa kazi uliyofanya, kijana wa umri kama huo unaacha kijiji, unatangazia hata waandishi wa habari kwamba kwenye akaunti kuna milioni, kuna laki 3,000. Kijiji cha Bugoba 5,000. Kweli una akili wewe? Haya, wewe kama una akili, kijana wa sayansi na teknolojia, wewe shule ya msingi watoto ukavunje darasa alafu wasome watoto wa madarasa wawili, watoto wa madarasa mawili wasome darasa moja, darasa la tano la nne. Wewe unaona furaha tu. Usione Bugoba ni wajinga. Bugoba ni wajanja. Tena wanali. Kwanza kazi yako ya utendaji ni elimu ndogo. Kuna watu wamemaliza vyuo vikuu ila wanakuchungulia wewe, unaona ukitunza tu unatuona wajinga hawana akili. Tena sisi watu wa Bugoba hatuogopi mtu. Hatuogopi mtendaji. Tunaomba tena mwenyekiti mpya, naomba anapokabidhi vitu vile asije akatengeneza kitu. Naomba kana kamati yako akabidhi vitu na asiondoke, kwa sababu huyu akikabidhi asema nimefukuzwa ofisini, kwa hiyo vilipotea vitu fulani. Ilitakiwa huyu Tunapomaliza mkutano mkikabidhiana, huyu angetangulia sasa. Ili na mwenyekiti wao wamepanga kwamba bora wakatushtaki. Ndio maana mwenyekiti mstaafu anasema kama nina kesi ya kujibu niikute mahakamani. Ni dharau hiyo, na ni yeye aliyemwandikia meseji na ndiye aliyempanga, na huyu ndiye anayempanga mwenyekiti nani, mtendaji wa kata. Sasa akili anayoitumia ni ndogo. Utajenga nini? Hata utakako kwenda utaenda kuharibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwa jina naitwa Emmanuel Felix Kamora. Mimi nadhani yote haya kwanza mtendaji sikajapo sikumwingira. Ikuseka huko tuli. Kapa yoshe meji uri bajobye pekre bashe meji. Tukupo kiko utukomeke. Uri na mali. Une kitu kimoja ambacho naomba. Jamani, naomba uandalie mtasari mzuri. Huyu akatutora. Uandalie mtasari mzuri upelekwe uende kwa mkurugenzi.
Ukutetema.
Yeye ndio huko na sura wake ndio atakwenda kujua na huko. Kwa kile walichokila huku walichokifanya, kama ni halali mkurugenzi akamwambia halali, haya, kama sio halali watabana na huko huko. Sasa ikushigesha nontu batasari kwenye mfifundi. Tenda. Hebu kwa na uchungu na mali ya kijiji. Wewe ukutumwa kuja kutumbua pesa hapa kijijini, ulikuja kujenga kijiji. Sio kuja kuharibu au kuja kula kula hapa hela za kijiji. Alafu hapo ikizu kia ile nani ardhi ya Makete mlikwenda kupima. Ukukwenda kuweka nani biko kule. Hapo hujaandika. Haipo. Mlikwenda Makete wewe mwenyewe kama mtendaji na wengine mkachaguana pamoja na Swira mkara hela nani Katumba pale. Mmekwenda kuweka biko kule. Nani aliyewatuma? Kama sio wizi. Ina maana ene na wala na mipaka uifahamu. Umebeba na kwenda kuweka biko kule. Wewe unaifahamu ile mipaka ya kijiji chetu ile sehemu ya kule nani? Makete kule. Mnakwenda kuweka biko kwa ajili ya kula kula. Sasa kula kula wakati mwingine halafu ni mzee sasa umekuwa utakuja kupoteza bure haki zako ukaishia hivyo hivyo. Maka mtendaji umezeka, utapoteza haki zako kwa kujinga jinga huo.
Kabidhiwa tarehe 2 mwezi wa kwanza. Tarehe 16 niliitisha mkutano wa kwanza. Taarifa ya makabidhiano haikupokelewa. Tukaahirisha mpaka tarehe 23. Tarehe 23 tukafanya mkutano, bado taarifa ya makabidhiano hasa kipengele cha ujenzi hakikupokelewa. Kulikuwa na changamoto kati ya jengo na fedha. Wananchi hamkulizia kwamba jengo na fedha haviendani. Mlinituma kwamba niende kumuona mkurugenzi, na hapo hapo kwenye mkutano wa tarehe 23 mkaazimia kwamba sisi hatukutoa ridhaa ya kuuza mabati ya shule. Baada ya kujiridhisha kwenye kamati na mkuu wa shule kwamba sisi hatukuhusika, kamati ya shule haikushirikishwa, mlisema mabati yatafutwe na yanunuliwe mabati mapya yaende shuleni. Na kwenye mkutano huo wa tarehe 23 bado tulitoa taarifa ya mradi wa ng'ombe ambayo ilikataliwa tarehe 16. Mliipokea, lakini bado mkasema uongozi unatakiwa ubadilishwe. Kuanzia tarehe 23 ni kweli tukaingia kwenye utekelezaji. Tarehe 31, kwanza tarehe 28 niliongea na afisa mtendaji wa kijiji kwamba kuhusu swala la kumtafuta injinia inatakiwa nipeleke muhtasari wilayani, lakini kaonekana muhtasari haupo. Tarehe 31 nilienda wilayani nikashauriwa nimuone afisa mtendaji wa kata.
Siku hiyo hiyo nilitoka wilayani nikaenda ofisi ya kata, nikampelekea haya. Sikumkuta, nikakuta yeye yupo wilayani. Kuna binti aliyemwachia mtendaji wa Ndubi, akasema mwachie maelekezo nitayafuatilia nikirudi. Kuanzia tarehe 31, tarehe 3 tulikuwa na kikao hapo ofisini. Basi mtendaji wa kata alipita, ni kweli alimuita mtendaji, wakaongea kidogo hapo barabarani. Tarehe 4 nilimpigia simu kuulizia swala la wilayani kwamba mkutano ni tarehe 6, naomba unipe majibu. Mtendaji wa kata ikaonekana yuko bize kidogo. Tarehe 5 nilienda wilayani tena kumuona mkurugenzi. Sasa changamoto iliyojitokeza ilionekana nimeenda kueleza kwa mdomo, kweli alipokelewa, lakini kikubwa alidai muhtasari wa mkutano mkuu. Lakini baada ya kueleza yote hayo na changamoto zote, alimpigia mtendaji wa kata akamuuliza, unafahamu nini kuhusiana na kijiji cha Bugoba? Ni kweli akakiri kwamba mwenyekiti amekuja na ameniletea haya changamoto za Bugoba. Aliagizwa alifanyie kazi haraka na atoe taarifa wilayani. Basi mtendaji wa kata alinitafuta tarehe 5 hiyo hiyo, tukakutana naye, akaniomba niahirishe mkutano tuliopanga kufanya tarehe 6. Ndo taarifa mlizozipata. Niliahirisha mkutano kwa kupisha hilo tufanye uchunguzi, baadaye tufanye mkutano tukiwa tumeainisha yote haya kwenye mkutano. Basi tarehe 7 tumekaa kikao, halmashauri mpya na halmashauri iliyopita. Alikuja mwenyekiti wa kijiji, tulifanya kikao hicho, lakini bado majibu yake yakaonekana kwamba tumejikita kwenye ajenda moja tu, kumhitaji injinia atukagulie jengo. Aliahidi kuandika barua toka tarehe 7, sijapata majibu yeyote. Tulikuwa na mapokezi ya mbunge, ilikuwa tarehe 21 kama sikosei, kwenye ofisi ya kata. Bado nikamkumbusha, akaniambia barua alishaandika iko wilayani. Hata kama unaenda mwenyekiti kuulizia utaikuta barua iko wilayani. Basi tarehe 25 nilienda wilayani kuulizia nini kinaendelea juu ya swala hili la kumtafuta injinia. Nilipofika wilayani nikaambiwa mkurugenzi ametoka kidogo, lakini bado akakumbuka kwamba kuna siku nilikuja nikatoa malalamiko ya wananchi. Kwa nikaulizwa kwamba injinia amekuja, nikasema hajaonekana mpaka leo. Basi walimtafuta injinia, alikuja akaniuliza kwamba mbona mtendaji nimeongea naye jana, mtendaji wa kata hajakupigia simu? Nikasema sijapata taarifa yoyote. Alisema tumeongea naye lakini tumekubaliana kuja tarehe 26 kukagua hilo jengo. Nikasema hiyo taarifa ndo naipata leo. Mtakuja saa ngapi? Akasema ngoja tuwasiliane na mtendaji wa kata, muda atakaosema basi tutakujulisha. Basi niliomba namba ya simu ya huyo injinia, lakini tukiwa tunahojiana haya ndo akawa amefika mkurugenzi, nikaitwa. Basi akasema kwa sababu barua imeshaandikwa, kuna haja gani ya kupoteza muda tena hapa? Majibu si umepata? Nilisema siwezi kuondoka nione ile barua iliyokuja kwa sababu sijapata kopi ya barua.
Injinia aliniletea ile barua. Ile barua niliisoma. Bahati nzuri nilienda na mjumbe mmoja wa serikali ya kijiji. Ile barua inaomba kwamba sisi wananchi tuna ujenzi wa shule ya msingi Bugoba, kuna darasa moja ambalo tunajenga. Sasa tunaomba ushauri wa injinia ili atusaidie kufanya tathmini na makisio ya jengo kuisha. Kwa haya tuliyokuwa tunayasema, wakayashangaa kwamba mbona si tumeomba kwamba ni kama kuja kutoa ushauri kidogo. Hilo tukajaribu kubishana bishana pale ofisini, lakini ofisi ya mkurugenzi wakaniagiza kwamba wewe ndo mwenye kijiji, kama muhtasari haukuandikwa kaitishe mkutano tena, andika mahudhurio. Kama kuna changamoto zipo kwenye kijiji basi ziandikwe kwenye muhtasari, na huo muhtasari usomwe kabla hujafunga mkutano. Kufuatia maelekezo ya mkurugenzi, ndio maana Alhamisi niliwasiliana na mtendaji kwamba kuna haja tuitishe tena mkutano ili upatikane muhtasari ambao utaambatana na tuhuma mnazozisema. Alisema hatuwezi tukapokea mambo kienyeji tu kwamba tumeongea na mwenyekiti lakini bila muhtasari. Kwa kifupi ni hivyo. Lakini baada ya hapo Jumamosi nilimpigia simu kwanza kabla ya Alhamisi, Jumatano tulipotoka kule Jumanne alisema wasiliane na mtendaji.